Omiyo koyieri, miya miya nyawadu duong' kata otini kaka tin neni. Dhero ba dhero maloye. Koro kaka omiya luorno, gavana duokoni erokamano maduong' kendo makende e niaba mar jo-Nyatike. To gi mbunge marwa kaka ng'ama nera, ng'ama mbunge na, erokamano kuom miya luor kendo konya rito welo. Kana aringo iri, niyie ni biro konya rito welo. Asante sana. Ndugu yetu, kipenzi chetu na mtoto mpya wa Raila Amolo Odinga. Baba amezaa mpya. Si mnajua watoto wa baba wote? Na sasa baba amezaa mtoto mpya. Anaitwa His Excellency Professor. Malizeni jina Professor. Watu wetu wameenda shule wanakujua. Lakini kuna jina ingine hapa hawakuwahi tamka sababu hakuwahi fika hapa. Si mnamjua yule tulimng'oa? Alikuwa aibu wa rais. Lakini leo hii tuko na naibu wa rais. Na tunasema kwa wale wabunge wetu wote, asanteni kwa tung'olea ule aibu na mkatuletea naibu wa rais. His Excellency, it is a great honor to honor me as a woman, as a young person, as a leader, when I invited you and you said you are coming to Nyatike. For the purpose of record, you are the first deputy president to come to Nyatike despite your busy schedule. And we don't take it for granted. Tungetamani ulale hapa, tukupeleke pale Sori, pale Muru, kule samaki fresh, uogolee pale, urudi nyumbani kama unameremeta, si ndio? Sisi tunakukaribisha. Na hapa kwetu sisi ni watu wa odi, odi. Na baba amesema forward. Hatuulizi why, when, how. All we know, Baba has said forward and it is forward as Baba wishes. Sisi kama wavuvi wa samaki hatuna uongo hata siku moja. Sisi tunararua samaki kiukweli. Na tukisema tunamfuata mtu, hakuna siku tumebagua. Mtukufu Rais, Deputy, kama ungetamani kuongeza wa pili, kama uko na nia, kama uko na nafasi, hebu jaribu msichana Mjaluo kutoka Nyatike. Wanajua kupika samaki, wako na heshima, na wakisema aeri, oeri mokolok ng'eye. Si ni kweli? Sisemi ni mimi, mimi hapana. Mimi baba alisema siolewi mpaka Ruto arudi second term, ndio baba atanipa tiketi ya kuolewa. Lakini kuna nyar kadem nyar konyango rabalapa, mrembo mweusi, hajapaka mafuta, hajashuka nywele, anatembea na slippers na ako smart. Wamede koso kik wamede? Wamede nyako nyango rabala moro. Chukua, utaleta ng'ombe baadaye, pandisha kwa ndege uende naye. Tukishakuwa shemeji yako, tunataka kukuambia hapa kama wana ODM. We understand that our party is Orange Democratic Movement, but democracy also comes with respect. We cannot allow, and we shall not allow, and we have never allowed Baba to be disrespected just because you are someone in the party. We want to send a warning. You might have served that party longer than me, but I want to tell you as I stand here, I came in as independent, meaning I have more powers than you. You didn't be a senator without that party. So I am telling you, you will not negotiate about respecting Baba and the party. And if you wish you are strong enough, you can start your own party. But you are not going to challenge what Baba has said. When Baba said we are in broad base, we are in broad base. If you feel it's not broad enough for you, toka kando, anzisha chama yako, enda udisrespect wengine. Lakini Baba Raila Amolo Odinga utamheshimu na ujana wako wote. Ok nyal cha baba kamacha. Nyu neno nyathi moro matok kodera kaka kochayo baba. Ni owacho ni en jagoro mar chama. Kwani atashinda Babu na Mwamba? Does he know how influential that man was? How educated he was? But when Baba said, fuck off, we fuck off without asking why. And we are giving you a warning. Ongea tu hiyo vitu yako kwa TV. Wallahi usikanyage Nyatike, Migori County na hiyo ujinga yako. Don't try us.
In this party, and the party allows democracy, but we do not allow disrespect to our leaders. His Excellency Samoei Ruto, for the first time, we are going to see a tarmac road in Nyatike since independence. We have never seen a tarmac road. Mkubwa, ungekuja kwa barabara leo ungeenda kama mgongo umevunjika, hata mama angekufunguza. Angesema rudi, haya hapa kuna mgongo, sababu hatuna barabara. Lakini kwa mara ya kwanza, kwa sababu Mbadi amewekwa kwenye kikao kubwa, kwenye kiti kubwa, ako na kisu ya kukata keki ya Kenya, ametukatia kwa kupitia rais. Hii barabara yetu ya Muhuru Sori itatengenezwa, itakuwa na tarmac road. Kupamie. Alafu mtu anakuja kutuambia serikali hafanyi. Kwani serikali ilikuwa ikulipie bili yako ya Tusker? Serikali ilikuwa ifanye kazi gani? Tunataka barabara na tunajengewa. With your influence, I had requested that hapa juu Macalder Mines tunafanya mining na hatuna stima pale. Kupitia ofisi lako nilienda kwa pia Wandayi nikaomba. Siku mbili iliyopita walikuja pale kwa Kopa, wamepima, wamechora, wanaenda kutuwekea stima, na tunasema asante sana kwa kupitia.